Labda nianze tu kwa kusema ya kwamba neno hilo ATAPE ni neno ambalo limefupishwa, yani ni kifupi cha maneno, kama ambavyo maneno mengine yamefupishwa. Tunafahamu CCM, tunafahamu Chadema, yamefupishwa ni maneno na yana kirefu chake. Na hivyo basi pia ATAPE ni neno ambalo limefupishwa. Neno hili lina maana hii ifuatayo. Ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ambayo yana maana ifuatayo: Adventist of Tanzania Association Professionals and Entrepreneurs. Kwa hiyo kuna maneno hayo matano. Kuna Adventist of Tanzania Association Professionals and Entrepreneurs. Lakini maneno hayo au kwa tafasiri yake sasa kwa lugha yetu tunayoifahamu vizuri, yakiwa na maana ya kwamba ATAPE ni chama cha wanataaluma na wajasiriamali. Kwa hiyo wanataaluma na wajasiriamali ndio wanaounda hiki chama. Na kanisa letu la Adventista wa Sabato lina watu hawa. Wangapi ni wanataaluma? Nyosha mkono. Wangapi ni wajasiriamali? Haya, nimegundua ya kwamba kanisa hili leo waliopo wengi ni wale ambao wamekuja kusomea taaluma, hivyo hawajapata taaluma. Yanapozungumza taaluma, maana yake ni kwamba huyu mtu anaitwa mtaaluma kwa sababu ameenda kozi chuo, akajifunza ujuzi fulani, na baada ya yale mafunzo akatunukiwa cheti. Na hivyo yeye ana uwezo wa kufanya kazi kupitia hayo mafunzo au huo ujuzi aliyoupata kutoka kwa wataalamu waliotangulia kabla yake. Kama ambavyo ninyi vijana wa ambao mmeingia chuo mwaka huu, wengine wamekuja kusomea mambo ya utawala, wengine wamekuja kusomea uhasibu, wengine wamekuja kusomea mambo ya uchumi. Kwa hiyo hizo mlizokuja kusomea, kwa wale ambao wamekuja kusoma Mzumbe chuo kikuu, maana yake hizo mmekuja kusomea taaluma. Lakini wapo watu hapa ambao tayari wameshaingia vyuo wakasoma, na sasa wao wana taaluma hizo, wana ujuzi huo, wanaweza wakatumika kwao. Mawili, haijalishi wewe ni Amo, haijalishi wewe ni Dorcas, haijalishi wewe ni mwanachuo, haijalishi wewe ni nani. Labda wanafunzi ambao bado wako level za chini za shule mpaka wanapoishia pale, kama hivi ninyi ambao mmeingia mwaka wa kwanza mlivyokuwa form 6, ikawaruhusu sasa mnaenda chuo kikuu kwa ajili ya kusoma taaluma au kupata ujuzi fulani ambao mnaenda kusomea na mtahangaika nao mpaka hatimaye unakuwa competent katika hilo na unakuwa qualified kwenda kufanya kazi hiyo. Lakini watu hawa, hiki chama tumeona ya kwamba kweli ni cha wanataaluma na wajasiriamali. Je, ni kila mtu ana uwezo wa kujiunga na hiki chama? Chama hiki ni cha wanataaluma na wajasiriamali ambao ni Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo wewe kama ni mwanataaluma alafu ni mjasiriamali au na vyote viwili, kumbe chama hiki kinakuhusu, ni cha kwako.
Maana chama hiki sio kama chama cha siasa. Tutaangalia chama kina dhima yake, lakini pia kina njozi yake na kina madhumuni yake. Chama hiki kina makusudi, kina malengo kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi. Na ndiyo maana kiko ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini je, chama hiki kilitoka wapi? Au kilianzia wapi? Wangapi ni wanatukasa sasa? Na wengine tumewahi kuwa wanatukasa. Lakini kabla wengine hawajawa wanatukasa, kuna wengine huko nyuma walikuwepo, waliwahi kuwa Thisidaso. Lakini kabla ya Thisidaso, huko nyuma pia kulikuweko na wanachama wengine wakiitwa Thisidasao. Hawa wote walikuwa Waadventista wa Sabato ambao walikuwa na umoja wao wakati wako vyuoni. Wakati huo wakiwa vyuoni walikuwa wameamua ya kwamba wamfanyie Mungu kazi. Kwa hiyo vijana wakiwa chuoni wa chini ya viongozi ambao ni walezi wetu wamekuwa wakitulea. Vijana mko hapa, mko chuoni, mna walezi ambao ni viongozi wa kanisa, si kanisa mahalia tu, lakini katika ngazi zetu za field, conference, union mpaka makao makuu ya kanisa, wapo viongozi ambao wanafanya kazi hiyo ya kutulea. Kwa hiyo chini ya viongozi hao vijana wa chuo wakaona ya kwamba hawana namna nyingine ya kumfanyia Mungu kazi, pamoja na kwamba kweli watakuwa vyuoni wanasoma, watakutana kwenye ibada jioni, maana vyuo vingine vina utaratibu jioni ibada, asubuhi mnadamkia darasani, lakini jioni mnakutana pamoja. Na vyuo vingine wanafunzi wawili watatu wanaweza kuwa wamejipanga ya kwamba kabla ya kwenda darasani tutakutana kwa ajili ya maombi na kisha ndipo twende darasani. Kwa hiyo wakaona wawe na malengo maalum. Ndio maana tumekuwa kule vyuoni tunaweka michango midogo midogo, tuna viingilio, tuna ada tukiwa bado chuoni. Sasa kutoka huko walikokuwa wenzetu, baada ya wengi kumaliza vyuo, ikaonekana ya kwamba watu wa Mungu hawa, unajua unapokuwa maisha ya shule huwa yanakufanya uwe mwepesi, mchakalikaji. Kwa hiyo watu hawa wakaamua ya kwamba sasa ni kweli, baada ya kutoka chuo wakawa bado wanajifungamanisha na wanachuo. Baadaye wakaona sasa wanachuo alafu na watu hao wako kazini kidogo, kuna nini? Kuna distance iko pale. Lakini wakati mwingine hata muda wanaweza wasifaulu kuuweka vizuri ili waweze kutenda kazi ya Mungu. Ndipo sasa likaja wazo ya kwamba hawa waliotoka huku kwenye Thisidaso waanzishe chama. Chama hiki kikaanzishwa ambacho kilikuwa sasa ni cha wanataaluma peke yao, na hicho chama sasa kilikuwa kinaitwa ATAP. Yaani ile E haikuwepo, ATAP. Wakaanzisha chama. Chama hicho kikafanya kazi, lakini makusudi na nia ni kufanya kazi ya nani wapendwa? Ya nani? Kumbe nimegundua hapa kuna umbali mkubwa. Yaani mnavyoitikia mimi sikii, sijui ni mwangu huu hapa. Basi kwa hiyo watu wa Mungu wale wakaamua ya kwamba sasa tunatafuta wanataaluma ambao sasa wako kazini wakifanya kazi baada ya ujuzi walioupata ili wawe na umoja katika kumfanyia Mungu kazi. Wakapatikana, wakaanzisha. Najua mwanzo huwa ni mgumu, watu wachache, hususan wale mnaokuwa mnafahamiana tu ya kwamba labda mimi nimesoma Mzumbe, sasa niko Mwanza nafanya kazi, huyu yuko Arusha, huyu yuko pale, maana ni wazo. Kazi ikaenda. Walipoendelea wakagundua ya kwamba kumbe kanisa hili alihitaji wanataaluma peke yao, wapo wajasiriamali. Ndipo wakaunganisha tena nguvu. Sasa ndipo likabadilika kuitwa nini? ATAPE.
Kwa maana ya kwamba na wajasiriamali wakaushirikishwa na nguvu ikawa kubwa zaidi. Si mnajua umoja ni nguvu, umoja ni nguvu, alafu utengano ni nini? Na penye wengi pia huwa haliharibiki neno. Kwa hiyo wakaungana wajasiriamali waliomo kanisani na wanataaluma kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi. Kazi ya Mungu ikaendelea, na kazi ya Mungu ilipokuwa kadiri ilivyoendelea ndivyo watu wa Mungu walivyoendelea pia kujiunga. Sasa chama hiki nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeshaona ya kwamba maana ya chama ya neno ATAPE, yani kirefu chake alafu na tafasiri yake kwa Kiswahili, na kisha umeshagundua ya kwamba kumbe anayeweza kuwa mwana ATAPE ni yule ambaye ni Mwadventista Msabato. Huyo ndiye anayeweza kujiunga na chama cha ATAPE. Lakini chama hiki kina lengo, kina njozi yake. Chama hiki njozi yake ni chama chenye wanachama wanaompenda Mungu kwa moyo, kwa mioyo yao yote, kwa akili zao zote na kwa nguvu zao zote. Kwa hiyo wana moyo wanautoa kwa Mungu, akili wanaamua kuzisalimisha kwa Mungu, kisha nguvu watakuwa tayari wameipata na wanatumika kazini mwa Baba. Lakini chama kina dhima ambayo ni kutumia taaluma, talanta, ujuzi pamoja na fursa na rasilimali tulizopewa na Mungu katika kanisa ili kutangaza injili kwa mataifa yote. Kwa hiyo wanataaluma waliomo ndani ya kanisa, watu wana ujuzi mbalimbali. Kijana kasimama pale, mimi siwezi kufanya ile kazi. Lakini kuna mwingine kakaa pale ni fundi viatu mzuri. Kuna mwingine kakaa pale ni mpishi mzuri wa vitumbua. Na mwingine kakaa pale ni mwalimu mzuri. Kuna mwingine kakaa pale ni daktari mzuri. Yaani watu wakienda wanatamani watibiwe tu na yeye. Kwa hiyo hao watu wanapounganisha nguvu, wanapounganisha akili, mioyo yao ikania kitu kimoja, ndipo wanaweza kumfanyia Mungu kazi. Lakini madhumuni ya chama ni kuwaunganisha watu hawa ambao ni wanataaluma na wajasiriamali wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kwa ajili ya kusaidiana na kuendeleza kazi ya Mungu. Wanasaidiana katika mambo yapi? Mimi ni mwanataaluma, taaluma yangu ni mwalimu, lakini bado kuna mwalimu mwingine pale. Mimi naweza kuwa mwalimu labda wa Kiswahili, lakini kumbe kuna mwalimu mwingine pale wa Kiswahili ni mahiri kuliko mimi ninavyodhani. Kwa hiyo ninapokutana na huyu ananipa uambukizi wa kutosha katika kumudu kazi yangu. Lakini hivyo hivyo hata wajasiriamali wanapokutana, unajifunza, wanapeana uzoefu, kisha wanaendeleza kazi ya Mungu kwa pamoja, lakini wakati huo pia wakisaidiana na kutiana moyo katika kazi binafsi wanazozifanya. Lakini pia madhumuni ya chama hiki ni kuwaunganisha hawa watu kwa kupitia semina, makongamano, mikutano mbalimbali ambayo inakuwa imeandaliwa na chama. Kwa mfano sasa utasikia kijana alisema pale ya kwamba kuna habari ya mini retreat. Tunakutana pamoja sehemu wanachama cha ATAPE. Tunapokutana pamoja tunalishwa neno la Mungu, lakini si neno la Mungu tu, kuna ujuzi mwingine ambao tutafundishwa. Kwa mfano, wanaweza kuwepo wajasiriamali wakatufundisha namna ya kutengeneza labda sabuni, kutengeneza mafuta ya kujipaka, ujuzi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tunakutana pamoja, tunawezeshana kwa kupitia hizo semina, hiyo likiwa ni lengo pia. Lakini jingine ni kudumisha umoja, mshikamano pamoja na maadili na utawala bora baina ya wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato. Unajua tu kuwa Mwadventista kunanisaidia mimi hata katika kazi yangu, maadili lazima yawe tofauti Na yule mtu mwingine ambaye si Mwadventista. Tunapokuwa tunakutana pamoja, ina maana ya kwamba tunakumbushana maadili yetu ya kanisa letu, imani tunayoiamini inatuadilisha namna gani. Kwa hiyo yapo mambo hizo ni madhumuni ambayo ni madhumuni ya chama hicho cha ATAPE. Lakini pia kitu kingine ambacho nitaenda tu kumalizia ni habari ya wanachama, maana hapa nimeona pia kwamba kuna watu ambao wapo wanachama lakini wengine sio wanachama. Wanachama tu wako wa aina tatu. Tunao wanachama wa aina tatu. Hawa ni wale wanachama ambao ni wa kawaida, wanachama maalumu na wanachama washiriki. Wanachama hawa wa kawaida, yani wana sifa za kubali wenyewe. Kama hivyo ambavyo tumekuja hapa baada ya kusikiliza, mimi nimeanza tu hapa, lakini kuna wenzangu pia watakuja kuongea baadaye. Alafu kaona ya kwamba kumbe nami napaswa kujiunga na chama hiki kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo unapofanya maamuzi hayo, wewe ni mwanachama wa kawaida, umekubali mwenyewe ukiwa na akili zako timamu. Lakini unapokubali ili uwe mwanachama sasa, lazima ulipe kiingilio. Na kiingilio cha chama hiki ni shilingi 10,000, na ada ya kila mwaka ambayo pia utakuwa unailipa Januari to Disemba ni shilingi 25,000. Jumla shilingi 35,000 unakuwa mwanachama hai. Lakini wapo wanachama maalumu ambao wao sasa wanapendekezwa na kamati kuu ya chama na kisha wanaidhinishwa na mkutano mkuu. Kwa mfano, wakati mwingine huwa tunapokuwa na mikutano hii, kuna wageni rasmi huwa tunawaalika ambao ni wa serikali, kisha wanakaribishwa kama wameona ya kwamba yale ambayo tunayazungumza kwa chama chetu yako sahihi. Wale viongozi wetu wanapendekeza na kisha wanakuja kwa kamati kuu, tunawapitisha kama wanachama. Kwa hiyo wanachama wengine ni wale washiriki ambao ni wana vyuo ambao sasa wao wanatambulika kama wanachama washiriki. Kama hivyo ambavyo mko vyuoni bado unasoma habari ya uchumi, unasoma habari ya biashara, unasoma habari ya ualimu, unasoma habari ya sheria, alafu unaamua kwamba nami najiunga na chama cha ATAPE. Wewe unajiunga kama mwanachama mshiriki. Kwa hiyo nipende kuishia hapo katika sehemu hii kwamba hiyo ndio IJUE ATAPE ya kwamba ni chama cha wanataaluma na wajasiriamali, na hawa ni Waadventista ndani ya kanisa Adventista wa Sabato. Ni mkaribishe katibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, washiriki wa Mzumbe. Kumbe katibu alipokuwa hapa alikuwa anapata changamoto na alisema ni kama siwasikii hivi. Chama cha ATAPE Tanzania na katika jimbo letu la ICT huwa tunakuwa na mikutano ambayo tunaiita retreat. Mikutano ambayo tunakutana sisi kama wanachama wa ATAPE. Kuna mkutano unaitwa retreat ambao ni wa taifa, lakini pia katika ngazi ya jimbo huwa tuna mkutano ambao unafanyika mara moja kwa mwaka unaoitwa mini retreat. Katika mikutano hiyo tunapokutana, kwanza tunapata fursa ya kukaa chini ya miguu ya Yesu na kufundishwa na kulishwa neno la Mungu. Mnasemaje watu wa Mungu? Kwa anakuwepo mhudumu ambaye anatulisha neno la Mungu. Lakini kama alivyosema mzungumzaji aliyepita, huwa pia ni platform, ni uwanja ambao unatukutanisha pamoja kama wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato, na tunapata fursa ya kushare uzoefu kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa ule mkutano wa taifa, maana yake inakuwa tunashare uzoefu na tunabadilishana mawasiliano na kunetworki na wanaATAPE katika nchi nzima. Na kwa ule mkutano wa jimbo, basi tunakutana na watu katika jimbo walio wanataaluma na wajasiriamali, na kwa hiyo inatupa uwanja wa kuweza kupanua mtazamo wetu wa namna tunavyoendesha taaluma zetu, lakini pia namna tunavyoendesha ujasiriamali wetu. Kwa hiyo tunalishwa neno la Mungu na tunafanya networking, lakini pia tunapumzika na tunakaa kutafakari kazi ya Mungu tulivyoifanya kwa kipindi cha mwaka mzima. Sasa tutakuwa na mkutano wa retreat ya kitaifa mwakani mwezi wa 4, ambao huwa unafanyika kila mwaka kwa kipindi kile cha msimu wa Pasaka. Na mwaka ujao, mwaka kesho, mkutano huu wa retreat ya kitaifa utafanyika katika visiwa vya Zanzibar. Mnasemaje watu wa Mungu? Wangapi walishawahi kufika Zanzibar hapa? Nione mikono. Nyosha mkono kama ulishawahi kufika sehemu ya nchi ya Tanzania inayoitwa Zanzibar. Nyosha mkono. Naona ni wachache. Kwa hiyo ukiwa mwana ATAPE au mdau wa ATAPE ukanuia kujiunga nasi katika kushiriki mkutano huo, utapata fursa pia ya kwenda katika sehemu ya nchi yetu ya Tanzania inayoitwa Zanzibar, na ni kipindi cha mapumziko na utalishwa neno la Mungu. Mnasemaje? Kwa mkutano huo wa kitaifa utafanyika mwakani mwezi wa 4 Zanzibar. Sikumbuki kwa hapa nilipo tarehe kamili, lakini ni zile tarehe za Pasaka. Ukiangalia kwenye kalenda kuanzia siku ya Alhamisi mpaka siku ya Jumapili, ile wanaita Jumapili ya Pasaka, ndio hapo mkutano huwa unafanyika. Wakati dunia wanaendelea kusherehekea habari yao ya Pasaka, sisi tunakwenda kukutana na kufanya tathmini ya kazi ya Mungu, lakini pia inakuwa ni fursa ya kunetworki kama wanaATAPE. Na kwa levo ya jimbo letu ambalo mpaka sasa sisi ATAPE tunaliita ECT, maana bado hatujagawanyika kama ambavyo kanisa limegawanya, tutagawanyika hapo baadaye. Tutakuwa pia na mkutano ambao tunauita mini retreat kwa mwaka huu wa 2025. Mkutano huo ulikuwa umepangwa. Sasa naomba unisikilize, na nadhani hii ndio maana ya mimi kuitwa hapa. Mkutano huo ulikuwa umepangwa ufanyike kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 12, na mkutano huo ulipangwa kufanyika hapa Morogoro katika ukumbi ulioko Nane Nane, ukumbi unaoitwa Glonency. Mkutano huo ulilengwa kuwaunganisha na kuwakutanisha wanaATAPE katika jimbo lililokuwa linaitwa ECT kuanzia Zanzibar, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro yote. Tunakutana pale kwa ajili ya kulishwa neno la Mungu na kunetworki kama nilivyosema. Sasa kumetokea mabadiliko kidogo kwamba mkutano huo umesogezwa mbele, na kwa hiyo utafanyika kuanzia tarehe 18 mpaka 20 ya mwezi wa 12, na wakati huo utakuwa ni wakati muafaka wa kuweza kushiriki mkutano huo. Kuna sababu nyingi ambazo zimepelekea mkutano huo kupelekwa mbele. Nadhani mojawapo mnafahamu ya changamoto tuliyokuwa nayo tarehe 29 Oktoba, lakini pia kuna vuguvugu la hivi karibuni. Sasa ili tuweze kuwa salama, tumeona ni vizuri tuweze kupeleka mkutano huo mbele. Na kwa hiyo mkutano, kama kuna ambao walikuwa wameona matangazo kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7, Basi mkutano huo utakuwa tarehe 18 mpaka 20 ya mwezi Disemba. Tunawakaribisha wanataaluma na wajasiriamali wote kuendelea kulipa viingilio kwa ajili ya kushiriki katika mkutano huo ili tuweze kulishwa neno la Mungu kama nilivyosema na kuweza kutathmini kazi tuliyoifanya kwa mwaka mzima wa 2025, lakini pia kupanga mikakati ya kazi ya Mungu kwa mwaka 2026. Mkutano huu wa jimbo utakuwa ni wa muhimu sana kwa sababu pia katika kipindi hicho tutakuwa na mkutano mkuu wa wanachama wote katika jimbo letu, na tutafanya pia kuagana sasa na kugawanyika kwenda katika majimbo yetu yalivyogawanywa na kanisa. Wale ambao watakuwa wako Zanzibar basi watakutana na kuwa na uongozi wa jimbo la Zanzibar ambalo linaitwa Zanzibar Attached Field ZAF. Lakini wale ambao tutakuwa hapa Morogoro tutabaki katika jimbo sasa ambalo linaitwa ETC, na uchaguzi utafanyika kwa ajili ya kuwa na viongozi wa ATAPE katika jimbo la ETC. Na wale ambao wapo katika jimbo la ECF, East Coastal Tanzania Field, na wao pia watakutana na tutaagana na tutagawanyika katika majimbo hayo ili kuendelea kutiana moyo na kuweka nguvu pamoja katika